Jamii ya Wamasai. Tumejaribu kujenga vijana wenu, wakina Olemina walikuwa Chadema, tumewajenga wakaenda wakajiuza kwa CCM. Leo mnanyang'anywa ardhi, mmepelekwa Tanga kule, wakutana Masai kavaa mjeledi ya hei majani, unaona kama anatania, kumbe ndio mila inaondoke. Mnaharibia utamaduni. Tumetoka hapo wapi bwana yetu hapo Oloswan, unaona kilio cha kina mama, kilio cha wazee wa Kimasai na ardhi nafikiri kugaiwa huku pia hamko salama. Watafika hata huku watasema hili eneo lote linatakiwa lirudi liwe kama la kale. Namna peke yake ya kujilinda na uhalifu wa Chama cha Mapinduzi ni kukataa Chama cha Mapinduzi na kujiunga. Ndugu zangu, Mungu hatashuka. Sauti ya Mungu inapitia kwa watu. Mungu atashuka mbinguni haja kupigania wewe. Haya mambo sio kumwachia Mungu, haya mambo yanahitaji common sense, kufikiria. Utawala wa nchi unaondolewa na utawala wa nchi Tanzania unaondolewa kwa mpango wa vyama vya siasa, ni common sense. Sasa huwa nawaona mmefanya maombi, jambo jema kabisa. Hawa jamaa, maombi peke yake haitoshi. Yesu alisema imani bila matendo imekufa. Matendo ni kuitoa CCM madarakani. Jiandikisheni kuwa wanachama wa Chadema, jipangeni kuwa viongozi katika serikali ya vijiji ya vitongoji inayokuja, na nyie Wamasai vijana mwe majasiri. Mimi nilipokuwa mdogo, mimi tulikuwa tunaishi Mwanza. Tukija na basi, nilikuwa nikifika Minjingu, mama yangu ananiamsha kama nimelala, ananiambia angalia Wamasai. Nilikuwa naambia Masai zamani alikuwa anaua simba na morani akitaka kuoa lazima akaue simba. Sasa nimekuwa na ndevu kabisa, mtu mzima. Sasa nyie ambao nilikuwa naambiwa mnaua simba, mnashindaje kuiangamiza CCM? Ama kuna Warongo hapa mmevaa shuka za Kimasai hapa, ama Wachaga eh? Hiyo mna sifa ya ujasiri. Sisi mna shida, maeneo yenu yote mna shida, elimu zenu ni duni, maeneo yenu wala serikali haijajali. Ni sisi tungekuwa ni serikali, tunavyotengeneza mpango wa kuhamisha nyie, una subsidize, unasema kwa sababu hawa ni wafugaji na kwa wanategemea wafugaji, na tunavyohamisha wanapiga kelele kwa sababu ya ufugaji. Ningefanya kama mataifa mengine yalivyofanya kwa indigenous, na wachukua watoto wenu, maksi zao za kufaulu kwenda sekondari zinakuwa tofauti na maksi ya watoto wengine, ili kunyanyua taifa la wafugaji.
Kubaliana kabisa waondoke. Si mnawaona? Jamii kama hiyo kuisaidia ni ngumu kweli. Sasa nyie shekeni na Samia. Sasa hivi wanasema muondoke. Hata hapo wanaposema kaeni, wanawasomea ramani. Eneo lote hili la Ngorongoro CCM hawataki kuona binadamu. Hawataki kuona binadamu. Maanake nini? Maanake mnyama ana thamani kuliko wewe. Mimi nilitoroka nchini, si mnajua? Mimi nilitoroka. Magufuli alikuwa ananiwinda, sauti ya Bwana ikanijia. Lema, chukua mwana na mtoto. Ondoke nchi hii, uende mpaka nitakapokuonyesha. Ukae huko mpaka nitakapokuonyesha. Nipo. Nikaambia Mungu unasemaje? Chukua mwana mtoto. Ndio. Sasa yeye amesema ni mwoga. Yusufu mwenyewe aliambia mchukue Yesu aondoke, mpaka Herode alipokufa Yusufu akarudi Israeli. Sio? Nipo. Hata hujasema kwenye kanisani. Sema naye malaika akamtokea Yusufu akamwambia mchukue mtoto na mama muende Misri mkae huko mpaka nitakapowaita. Herode akafa. Na mimi nimekaa nikasikia sasa unaweza kurudi nyumbani. Mungu aliyekuwa anataka roho yako. Sasa leo peke yako. People. Bwana Mheshimiwa Mwenyekiti naye alikuwa anawindwa, akapita kwenye upako wangu naye Dubai. Leo alikuwa anataka kula kichwa kabisa. Na ndugu zangu, kama tusingekimbia CCM huko nyuma walikuwa juu, sasa wamejua kinara na kiongozi anayefanya chama hiki na upinzani unasimama imara nchi hii ni Mbowe. Wanajua. Ni Mbowe, wanajua. Ni Mbowe. Ni Mbowe. Wanaume wote wameshalegea. Wote wameshalegea. Vyama vyote vimekufa. Mwenyekiti ametupa heshima sana katika chama hiki. Sana katika chama hiki. Leo akawa amepanga kula kichwa na akakimbia. Ndugu zangu, mimi nilikuwa Canada. Canada. Canada ukipiga mbwa, jirani yako akapiga simu umepiga mbwa, utapata matatizo makubwa kuliko unavyodhani. Wazungu sio tu wanajali binadamu, wanajali hata wanyama katika kiwango cha kupindukia. Ukipiga mtoto mdogo, mtoto akasema unampiga, serikali inakunyang'anya mtoto. Usipompa mtoto chakula mara tatu kwa siku, mara nne, serikali inakunyang'anya mtoto. Wanajali ubinadamu kiasi cha kwamba mpaka na mnyama anapata faida. Nchi hii mnyama kama tembo ana faida kuliko wewe. Sasa tunafanya nini? Kuna uchaguzi unakuja wa vijiji na vitongoji, kijana kimasai. Ule sio uchaguzi wa kumtafuta rubani wa ndege, ni uchaguzi wa kutafuta viongozi mtaani kwenu, viongozi kijijini kwenu. Nenda ukaanze kujiandikisha, fanyeni kampeni. Namwona mwenyekiti hapa, tuna mikutano 150. Leo nimemuuliza mwenyekiti, tunapumzika lini? Nimemuuliza leo, akasema hakuna kupumzika. Tukipumzika tu hata siku moja tunaingia gharama ya milioni 30 karibu kwa ajili tu ya kupumzika. Hii ndege tunazunguka nayo, inapokuja hapo kwa ikitumia hewani lisali moja ni karibu milioni 12, 15 lisali moja. Hizi hela zinatafutwa, maanake operation hii ya chama hapa itatumia zaidi ya milioni 300 mpaka milioni 400. Tuwasikie watu, tuwaambie ujumbe. Hatujaja hapa kufanya send off, hatujaja hapa kufanya kipaimara, tumekuja hapa kuwaambia ubaya wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba sana watu wa Ngorongoro, tunaomba muungane nyinyi, na kama miongoni mwenu yuko mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na Masai, huyo amelaaniwa. Mama yako hawezi kupigwa bunduki alafu ukabaki ndani ya chama hicho, huo umelaaniwa,
Tuko na Wamasai wa.
Huo umelaaniwa. Twendeni tukaungane, tushikane pamoja, tujiandikishe kwenye serikali ya mitaa. Kuna watu watapita kuandikisha wanachama wa Chadema hapa. Jiungeni kuwa wanachama wa Chadema ili muwe wengi, muwe jumuiya kubwa.
Sana sana watu wa Wasso, tujitahidi katika uchaguzi unaokuja wa serikali za vijiji, vitongoji, kote tukaelezeni ujumbe. Hatuwezi kufika kila mahali, lakini endeni nyewe mkawe mawakala wa mabadiliko. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana uongee na Ngorongoro, karibu sana uongee na Wasso.
Asante sana ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Wasso. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu. Kwanza ninawiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba mimi na viongozi wenzangu waandamizi kutoka taifa, kutoka kanda, kutoka mkoa wa Arusha na kutoka wilaya hii ya Ngorongoro tumeweza kufika kwenu tuzungumze. Kufunga safari ya kuja Wasso ama kufunga safari ya kwenda Ololosokwan sio kazi ya kitoto, kwa sababu miundombinu sio rafiki sana na maeneo ni mapana sana. Leo tulikuwa na mikutano sita katika wilaya ya Ngorongoro. Mikutano miwili ilikuwa ifanyike ndani ya hifadhi kwenye tarafa ya Ngorongoro. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na askari polisi wamezuia mikutano ile wakidai hali ya ndani ya hifadhi ya Ngorongoro haijawa salama sana. Hofu tu kwa watawala na vyombo vya dola vina hofu, havitaki tuzungumze na wananchi. Lakini tumekwenda Malambo, tumekwenda Ololosokwan na sasa tuko kwenu